Sasa wewe Mungu akupe nini? Ni kwa sababu tu hujaelewa sana uhalisia wa haya mambo. Yamekupita tu juu juu tu kwamba hivi ndio Mungu mwenye nguvu. Unafikiri ni jina lake kama lilivyo. Lakini kisha anasema ukimwamini anaingia kwako, anafanya makao na wewe. Si ndio? Sasa kama ameingia na jina lake ni hili, ni Mungu mwenye nguvu. Kuna shetani yeyote anaweza kukushinda wakati umembeba Mungu mwenye nguvu? Sasa kushinda kwako maana yake kuna wewe tu umekosa maarifa ya kujua haki zako na jinsi ulivyo katika Kristo. Kama mtu ananielewa? You are the carrier of the mighty God. Kama umembeba Mungu mwenye nguvu, inakuwaje mambo yashindikane? Inakuwaje uweze kushindwa kutoa majibu kwenye maisha ya watu, kwenye maisha ya vitu vingine? Inakuwaje ya mambo? Kuna mahali tu kuna kweli na maarifa hatujaijua, na kuna uhalisia ambao tunao hatujajua kama ndivyo tulivyo. Kama sisi ni watu very dangerous. Sisi ni watu hatari sana. Mimi sijui kama naeleweka. Ni watu hatari sana. Mungu mwenye nguvu. Yaani wewe ndani mwako kuna madhabahu iliyombeba Mungu mwenye nguvu, ambao kwa huyo unaweza kubadilisha matokeo na kufanya wonders za kutosha. Katika watu wanatakiwa ambao wanatakiwa wafanye wonders za kutosha, sio watu wengine, ni walokole. Lakini nachelea kusema haijawa hivyo. Nachelea kusema haijawa hivyo. Na ni kwa sababu tumekosa kweli fulani. Kwa tumeshindwa kuishi kwenye uhuru wa kweli.